Naam, karibu sana, karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka One TV. Matumaini yangu ni kwamba wote kokote ambako mnapatikana mko salama na usalimini kabisa, maana ndiyo furaha yetu na ndiyo faraja yetu. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV, na usisahau tu kwamba tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike kote na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo yetu ya kila siku. Minembwe imeangukia mikononi mwa waasi wa M23, Alliance Fleuve Congo, RDF pamoja na Twirwaneho, ama Minembwe bado iko mikononi mwa FARDC, huku wakipewa big up na wakipewa leg up na wazalendo. Haya mambo mawili tutakwenda kuyazungumza na kuweza kuyafafanua, maana habari ambazo zimekuja, habari mbili, wamoja wanasema Minembwe imeangukia mikononi mwa waasi na wengine wanasema bado Minembwe iko salama. So twende na hizi hapa ndiko utapata habari ya uhakika, lakini kwanza nitakuletea ile habari ambayo watu wanazungumza kwamba Minembwe sasa hivi ipo mikononi mwa waasi, FARDC wanakimbia. Wako wanasema hivyo watu wengi, baadhi ya watu wako wanasema hivyo kwamba FARDC wamekimbia Minembwe na hivi Minembwe imeangukia mikononi mwa waasi, sababu haiwezekani fasi ambako kuna wanajeshi kama ni wanajeshi 9,000 wa FARDC, alafu unaambia kwamba waasi waje wachukue Minembwe tu kile si rahisi hivi. Hapana. Tutasikia hizi version mbili, huko moja inasema amechukua na nyingine bado hajachukua. Lakini kabla ya kwenda mbali, kwanza ni kwamba Operation Saidia Mzalendo, ndugu zangu, inaendelea. Sasa hivi mambo yanakuwa moto. Hebu kwanza angalia jinsi wanajeshi wako wanakula. Unaona hiyo? Kabisa hiki ni chakula cha mtu kula. Na ndo hao ndo wanajeshi wa serikali wanakula hivi. Sasa kama ni wazalendo sasa ambao hawapati kitu kutoka serikalini, wao wataishije? Uone kama ni matatizo. No. Kwa hiyo sisi tujitahidi kwa upande wetu tuwe tunafanya hivi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu wazalendo waweze angalau kuwa vizuri, waweze kupata kile ambacho wanastahili kupata, chakula na mahitaji mengine muhimu. Hapa kwenye mahitaji muhimu kuna vitu vingi, kuna sabuni, kuna mswaki, kuna chumvi, vitu kama hivyo. So ungana na Baraka One TV ili kuweza kurahisisha haya mambo. Tumia namba yetu hii hapa ambayo ipo kwenye screen yako, ama pia unaweza kutumia tu hizi sababu ziko namba mbili. Tumia pia anza na alama kujumlisha 243 81 031 76 81. Unaona hapo. Pia tumia plus 243 979 944 138. Tumia hizo namba na hivyo hapo utaweza kuwasiliana na Baraka One TV. Huku bwana mambo yamekuwa sio shwari sana Minembwe. Kwanza kabla sisi kusema kwamba tusonge mbele, hebu tusikilize kwanza tafsiri ya hii audio. Ni Wanyarwanda, Wanyarwanda wao wanaongea Kinyarwanda. Kisha mtafsiri wetu atatafsiri kwa Kiswahili, yani atakuwa anafanya kama ile kuuliza swali gisi waliuliza kwa Kinyarwanda, yeye anauliza pia kwa Kiswahili, alafu anatafsiri vile vile kwa Kiswahili. Yeah. Tumsikilize mchambuzi wetu kutoka Bujumbura Dr. Alex ambaye atatutafsiria hii audio ya jinsi inavyosema kuanzia hiyo Alhamisi jinsi ilivyokuwa, kisha ndio tutakuja sasa na hizi ambazo ziko kwa sasa hivi na zinasemaje. Huyu hapa mchambuzi wetu Dr. Alex kutoka Bujumbura.
Tupo kabisa, tupo, ila kwa leo tumeamkia kwenye masase mengi sana, mpaka sasa hivi masase kingali kinalia. Vimeendeka aje? Vimeendeka aje? Na hiyo masase inapigiwa wapi na ni wanani ambao wanapiga hiyo masase? Mu masaa 3 za asubuhi wa serikali wametoka ku Karere ka Bicheti Centre kanaelekea sehemu cha Birindwi, inaitwa sehemu ambazo zinaitwa za Kitavi, sehemu ambazo zinaitwa za Karimbi. Hii siku ya nne waraia wengi walienda wanajielekeza za Mikenge na wengine wanaenda za Misoke. Nyuma yapo kukatokea wanajeshi wengi sana wa serikali Wako na mabunduki nyingi nyingi kabisa zile za nguvu na masasi mengi sana. Yaani walikuwa wako na morali moja ya hatari, walikuwa wapendi watu ambao wako wasogelea kabisa. Wanaenda wanapanua panua, kuna mara walikuwa wakifika sehemu wanalala, ndio walikuwa wanaenda wanapanua panua hadi waraia wengine wakasikia oga, wanaenda wanawauliza nani adui iko sehemu gani? Yaani ndio wakaanza, inaonekana walipata sehemu ambako kwa adui, wakaanza kupigana masasi. Yaani masasi ilianza saa 4 za asubuhi, yaani imeanza sehemu ambayo wanaita watatu, masasi ikalia. Kwa kwingine sehemu ambayo wanaita Masinga, na nani masasi ikalia zaidi. Mpaka sasa hivi niko nakwambia wanajeshi wa serikali wako wanapiga mabombe na leta hivyo kwa kingali wana renforcer wengine maaskari wengine, na kule sehemu za Kitavi wakingali wanapiga hata mabombe. Kuna sehemu moja ambayo wanaita kwa Marco, kwa Mongo Marco, ndio hapo ni hiyo sehemu ambayo wanaita kwa Marco. Kuna karimbi kamoja hivi ndio wakingali wanapigana mpaka sasa hivi niko nakwambia habari, ndio sehemu ambayo wanapigania. Serikali inafuatilia sehemu ya Karimbi, sehemu ambayo wanaita Gitegu. Inaonekana hiyo sehemu ndio kuna waasi ambao wanawafuatilia. Na hivi kulinyesha mvua ya takriban masaa 2, yaani waraia wote wote wa Karimbi, wa Kiteranyi, yaani wote wanaenda wanakimbia. Hivi hatujajua watu ambao wamekufa kufuatana hiyo mabomu ambayo ilikuwa inapigwa. Na hivi niko nakwambia vita kingali napigwana kabisa, kingali napigana, vita kingali kubwa sana. Nyinyi kwani yani hamjajua watu ambao wamekufa na hiyo masasi ambao walikuwa wanapigwa kwenye upande wa raia? Ndio kuko ambao watu wameshakufa, ila hatujawajua idadi kamili. Mbona ulikuwa unasema kama Minembwe kwa leo kulikuwa watu ambao wanaenda, watu ambao wanarudia, yani ambao wanasema uruza nuruza va et vient, watu ambao wanaenda upande wa Mikenge, waraia wote eti wametawanyika, wengine wako kwenye manjia, na wale ambao wako kwenye manjia sasa hivi ambao sijapata habari zao, ila wanasema sema nani wanajeshi wa serikali, wanajeshi wanasema kama wanajeshi wa serikali wametoka Mikenge wanaenda Mkarere kuangalia watu wa upande wao. Na wenyewe waraia wamesikitika kabisa kufuatana wale watu ambao wangewashikia amani pale ni wanajeshi wa ARC, na wanajeshi wa ARC na wa serikali, watu wanajeshi wa Burundi ndio wangewakamatia ulinzi pale, lakini na wenyewe hakuna chochote ambacho wanafanya. Yaani wanaomba kabisa wanajeshi wa ARC wakamatie ulinzi pale ili waangalie gisi watarudia manyumbani kwao. Huku kabisa nani kuanzia sasa hivi leta na Maimai inakamata miaka mingi kabisa wanajiunga pamoja. Kwa nini wanajeshi wa serikali na wa Maimai wanaenda kurasa wa raia? Tukiangalia kwa wao ambao wao wanajeshi, kuna wanajeshi ambao wa serikali, kuna wanajeshi wanajichanga na Maimai, kuna wanajeshi ambao wanajichanga na Interahamwe. Yaani ni kwa miaka mingi sana wanajeshi wa serikali na waraia.
Na nafikiri tumeelewa. Alikuwa anaitafsiri. Yeah, anaiuliza yeye mwenyewe jinsi imeulizwa kisha anakuja na tafsiri. Hii audio mtakuwa mmesikia sikia. Ya, ni ya Kinyarwanda, na kwenye habari zetu za moto ilikuja kidogo, nikasema siwezi kuiachia yote, tutakuja kuitafsiri wakati tunaleta hizi hapa. So hiyo ndio mazingira ambayo iko inaendelea huko Minembwe. Sasa hivi kumekuja habari zingine mpya. Kumekuja habari zingine mpya ambazo zinasema Minembwe imeangukia mikononi mwa majeshi ya waasi hawa M23, Alliance Fleuve Congo RDF pamoja na Twirwaneho Makanika Na Red Tabara, kwa sababu wao wako pamoja, wanaungana pamoja, wako na Red Tabara kwa ajili ya kudestabilize Minembwe. Wanataka wachukue Minembwe, waifanye Minembwe kuwa Bunagana. Kwa hiyo Wabembe wanabidi waamke. Wabembe waamke, Wabembe kuweni chonjo, Wabembe tuwe chonjo, Wabembe tuwe makini, tusimame kwa ajili ya kutetea udongo wa mababu zetu, tusiwache ukapotea hivi hivi. Maana hiyo itakuwa ni kesi kubwa kwetu, tutakosa pa kushikilia, tutakosa pa kukimbilia, kwa sababu Wanyarwanda tunawajua jinsi walivyo. Hao watu ambao wako wanaleta fujo Minembwe, msiwaite kwamba ni Wanyamulenge, sio Wanyamulenge, hao ni Wanyarwanda. Hao ni Wanyarwanda ndio ambao wako wanaleta vurugu huko. Kwa hiyo siku zote Mnyarwanda tunajua alivyofanya mwaka 1996 wakati wanakuja na AFDL. Mauaji ambao waliyafanya hatuwezi kuvumilia tena hii hali ijirudie. Tutakuwa ni watu moja wa ovyo ovyo sana wakati tutaacha tena mazingira kama yale ambayo waliyafanya yaweze kurudia. Ndio maana wote tunahitajika kwa pamoja kuweza kuzuia hili swala, kuzuia huu mchakato wa jamaa wasichukue Minembwe, maana wakichukua Minembwe tu tayari wanashuka sasa na sehemu zingine, na hiyo ndio target yao kubwa. Kwa hiyo tusikilize kwanza huyu naye jinsi anavyotuambia. Lakini hii habari ningependa hii ambayo umesikiza hii ya sasa hivi, huyu anazungumza kwamba Minembwe sasa hivi imechukuliwa, FARDC wamekimbia, sijui kamanda pale amekimbia, na wako nakimbilia Wangolubi wakiwa na mambuzi, sijui wakiwa na nini, unaona. Kwa hiyo tusikize kwanza huyu, na waleteni hizi zote mweze kusikiliza, kisha tutakuja kuzichambua baadaye. Hebu tusikie kwanza.
Bino nimuzungumza nobe Minembwe récupéré na Banyarwanda FARDC ya sina, FARDC ya sina tongo bashimo mwana wanlima na mabuchi umamoto bashimo cho basina eske sodale musini yanja Minembwe icho sini na wanlima bino ba wamba kabatomu yufunga chirangira cha wanlima balole bile byaji yipanga ba ete basoda ba FARDC bashika mboka bwasi na mboka ya Minembwe musi yake 9000 soldat yeshilemo ya FARDC tu bado ba ete ba EAC bado banonga basoda bacho achwa monga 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 tabashi ba osa 11,000 à 12,000 memboka bino ile mabo nazungumuza na komanda wa bureau de ole Minembwe ni monto cha situation ile bile no ma 14 heures bi ambola ni bo aya ale manga sana bino adu yale 300 mètres na aéroport ya Minembwe na bale manga na bale makala sana me na amotenda bile na bwela batu bole bope mboka ya ubunjo kumbi ba usena ba ushika mboka bwasa mboka ya bunjo, mboka ya bunjo bino mboka adu ete Banyarwanda iba lensenge toshimoleka tolo eshi ete mzee inose iyo sauti na wa enu ekyanga uyu.
Naam, asante sana, asante. Nafikiri umesikia hiyo hapo. Alikuwa anaongea kwa Kibembe, anasema kwamba sasa hivi Minembwe imeanguka mikono ya waasi. Waasi ndio wamechukua Minembwe. Bino ba M23 batugwane babwenda Minembwe ale bashilemo, basoda ba FARDC bose basena bamwitene Wangolube bamwe basena na naongea na komandala ashimambula ni we kwamba adui yale 30 30 kombi 30 300 metre me bashibile deja babo sena bashile Wangolube. Unaona, yeye ndo anazungumza hivyo kwa kusisitiza kwamba walikuwa FARDC ilikuwa imeshakimbia Minembwe. Lakini kwa hizi taarifa ambazo ametuletea, tulizipitia pitia tukaangalia watu wetu ambao wako kule, tukaja kuona kwamba hizi ni taarifa zile za kushtukizia, za precipitation. Unaona? Yani mtu tu anatengeneza, anaamka hivi, anapanga, anafikiria, ama anaambiwa tu hivi bila kufanyia uchunguzi, na anakuja na anaanza kuzungumza. Lakini baada ya sisi sasa kuweza kumkontakte mtu ambaye ni wa karibu sana, karibu sana ambaye yuko pale, alisema hivi. Tusikilize, pia ni kwa Kibembe.
Vita bya luimana depuis lusuku lwa atano, vitu bilwanja lwa anati bya luimana lwa atano.
Ah.
Lakini lono suku sasi bashibunda baibi bang'ombe banyanda bamwiba na ng'ombe bo ebo bashimuchimba banlele.
Eh.
Ibabuzwa.
Hivi aba bibyo. Pole sana bichitu sobola babunda Minembwe na bino ama Android ende misao ya eso
Bamubwira ne Banyarwanda babunda Minembwe.
Eicho abona bibyo.
Bope kabisa baanzire opema bahotiwe kabisa bapikirwe byangene sana.
Sawa. Yangene manga witobola msao.
Nyebile.
Yangene manga wimanya witu msao bibyo nde. Tushimwa tenda nde unge wachu balonge M23 ya tombo.
Bashi batwa na ramforu mpaka bilulwa na lusuku lwanati kabisa ibale oluyelo mpaka ekolo. Ibale lwa atano banatake fasitinati lakini tabairo basha emo kabisa.
Yakima ana bino hali ile sawa kabisa ta ule tatizo si.
Ari bino ele shwari kabisa.
Unaona hiyo hapo? Hiyo ina maana kwamba Minembwe walijaribu, sawa, walijaribu hiyo Alhamisi ambayo waasi walijaribu kuja kuichukua Minembwe na walitokea pande zote nne, na niliwaigi kuambia, nilizizungumziaga hizo jinsi walivyokuja pande zote nne, upande wa kusini jinsi walivyokuja, wakati wakashindwa, upande wa kaskazini walivyokuja, upande wa mashariki, upande wa magharibi jinsi walivyokuja. Labda kwa kurudia tu kwamba ni kwamba walishambulia hivi, upande wa kaskazini walikuja na wapo katika msitu wa Kitavi, na kambi yao kubwa ya kijeshi iko Bijaro na ndio makao makuu, na kambi nyingine iko Kalingi na Ilondo. Hiyo ni ngambo ya kaskazini. Unaona? Ngambo ya nord, kote nord. Sasa kukote side, unaona? Balikuwa ngambo ya Kabingo upande wa mashariki, adui akiwa anapatikana pia Kalonge, Muliza, Rubemba na sehemu nyingine ya milima ya Mitumba. Unaona? Yani walikuwa wanajipanga north, side, east, west. Kisha kwa upande wa magharibi pia walikuwa Monyi, Ibomba na Masha. Unaona? Kwa hiyo walikuwa wanajikusanya ngambo zote na walikuja kushambulia ngambo zote. Lakini lengo lao kubwa walikuwa wanavizia airport. Airport ndio ilikuwa lengo lao kubwa, kwamba wafanye chini juu wachukue uwanja wa ndege wa Kiziba. Yaani wafanye vyovyote vile, wapigane, wapande, washuke, lengo wadhibiti kiwanja cha ndege cha Kaziba, lakini ikaja ikashindikana. So kwa hii ya pili, ndugu yetu anatuambia kwamba Minembwe iko shwari kabisa. Wao walishindwa kuichukua na imebaki mikononi mwa majeshi ya FARDC, huku akiwa bega bega kwa bega na wazalendo. Kwa maana hiyo, habari zingine zote ambazo mtasikia kuanzia leo hii ya tarehe 2, labda mambo yabadilike sasa, kwa sababu na wao pia wako wanajirenforce na wako wanaongeza nguvu ya ziada, lakini mpaka sasa hivi kile ambacho kitajua tu ni kwamba Minembwe iko mikononi mwa serikali na adui alijaribu lakini alishindwa. Kwa hiyo ni jambo la kuwapa big up sana kwa kazi kubwa ambayo wako wanafanya. Sasa na jinsi navyompaga big up sana bwana Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Pia kuna watu wengine ambao tayari wameanza kuchangia wakiwa Kongo tu, na hizo namba ambazo nimezitoa za Airtel unaweza kutumia hizo, ni Airtel Money, na pia hizo zingine za Vodacom ni za M-Pesa. So ndio hivyo. Kwa hiyo mazingira ambayo yako Minembwe sasa hivi wala msio na wasiwasi, lakini inabidi Wabembe tu waweze kuweka mipango sahihi. Wabembe tuwe na mipango ambayo itawezesha Minembwe yetu isianguke. Unajua Mnyarwanda iko na kamata Minembwe kwamba ni ya kwake. Minembwe anaikamata ni ya kwake, na anasema kwamba Minembwe ni yake. Ushaelewa? Sasa endapo tutashindwa kudhibiti Minembwe, ina maana sisi ndio tutapoteza, na tukipoteza Minembwe dalili za kushindwa hivyo zinaenda zinaonekana. Kwa hiyo inabidi wazee wetu waweze kusimama kwa ajili ya kuweza kuprotect Minembwe. Ni lazima Minembwe iwe protected. So unaona sasa kama ile operation Saidia Mzalendo hapa ndio inaweza kufanya kazi vizuri.
Unaona? Hapa sasa inaweza kufanya kazi vizuri kwa ajili ya renforcement ya food kwa wazalendo. Wapewe msoso wa kutosha na mahitaji mengine muhimu ili waweze kuchapa kazi vizuri. Unaona, adui anakuja na hana mzaa. Kama mnavyojua Mnyarwanda kwake na black. Mnyarwanda hana black kabisa, anakuja mazima mazima na hana mzaa. Kwa hiyo tunabidi tuweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuweka mambo yakae sawa. So hii ni asubuhi kabisa saa 6 za mchana. No, kwa hivyo Minembwe iko shwari, iko shwari. Maneno mengine ambayo uko unayasikia huko mitandaoni watu wakiyazungumza, usiyaweke akilini, jua tu kama Minembwe iko shwari na mazingira mengine serikali na wazalendo wanaendelea ku control eneo. Kwa hiyo ndio hivyo. So big up sana kwa wote ambao mko na watch Baraka One TV kwa kote ambako mko naangalia Australia, Canada, US, South Africa, Ubembe, Fizi, Baraka, Uvira, Goma, Kisangani, Lubumbashi, kote DRC. Nitoe shukrani za dhati kwa wote. So operation yetu bado iko inaendelea, Saidia Mzalendo jamani. Operation Saidia Mzalendo hii bado iko inaendelea. Unahitajika kuweza kuungana na Baraka One TV kwa ajili ya kuendeleza ili gurudumu la kuwasaidia wazalendo. Unaona, hatuwezi kosa kuwasaidia wazalendo kwa kazi kubwa ambayo wako wanafanya. So ile kidogo ambayo uko nayo unaweza ukaiwakilisha kwa Baraka One TV, na tunakusanya hivi tukiona kwamba kiwango kinaweza kutosha kutembelea hata makundi manne matano hivi, tunaenda tunawapea hiyo vyakula ambayo tutakuwa tumeinunua na mahitaji mengine muhimu, tunaenda tunawapea kwa ajili ya kuweza kuwapa courage ya wao kuendeleza hizi harakati za kupambania nchi. So ukifanya hivyo unakuwa unafanya jambo la maana sana. Saidia mzalendo, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kujilinda na maadui. Rajabu Akili Kabonga, na hii ambayo uko unaisikiliza sasa hivi ni Baraka One TV.